Works, it works siku hizi, it works.
Ndwax, bwana Ndwax Duale. Ati Duale amesema at all teenagers who are giving birth ati SHA will ati mtalipishwa free.
Eh?
Eh?
Oh,
At all teenagers.
Bongo.
all teenagers wazae.
Amesema leo all teenagers who will give birth at the SHA itagharamikia.
Unajua kwetu teenagers hawaolewi
Sasa mimi nataka kuambia Duale.
Anajua watu wazai.
Duale, mimi nataka kukuambia walai. Mungu walai, ni shetani gani ulituletea kwa jina ya Duale? Yaani Duale unataka watoto wetu waende wapate mimba wakiwa wadogo.
18, 19.
18, 19. Duale, wewe ulioa bibi yako na miaka 18.
Ama teenager ni 14.
Teenager ni 14.
Duale. My friend Duale, tafadhali, hiyo ni ujinga na that's why nilisema.
Waache shule tuachia mimba.
Makosa yenye William Ruto alifanya ni kuleta mtu wa ngamia kusimamia maisha. Sasa William Ruto umetoa mtu wa ngamia huko, ngamia inaanza kuzaa ikiwa na miaka 18. Sasa ameona Wakenya akadhani ni ngamia.
Ikiwa menopause.
Sasa akaona kila mwananchi, kila msichana wa Kenya atakifika miaka 18 azae, aende kwa hospitali, SHA itagharamia.
Nataka kazi ingine.
Sasa wewe William, wewe Duale, tafadhali, kwani huna heshima kwa wasichana wetu? Unataka wasichana wetu, sisi chenye tunajua a good Kenyan woman anaolekanga akiwa na 29 years.
20 something, ah.
Ashaenda university, amepata kazi, ako na 5 years experience.
Mheshimiwa,
Amekula kula kamshahara. Sasa wewe unataka watoto wetu waoleke wakiwa first year university.
Mheshimiwa, sasa akisema SHA ni ya teenagers, ni free kwa teenagers na wamama wenye wako over the teenage bracket.
Atalipia, hatalipia hao.
Unasikia? Hawa watu kwanza wanajichanganya.
Eh?
Juzi juzi William Ruto amesema ati aliondoa Linda Mama akaibadilisha kidogo akaleta Linda Jamii.
Eh. Eh. Ehe.
Ati naye Duale akasema ati hakuna Linda Mama ilitolewa, bado Linda Mama iko kazi.
Jamii ni gani sasa?
Sasa William, wewe Duale na Ruto, jamii ni gani?
Ni jamii wa mama na sio jamii.
Wamama kwani sio jamii? Sasa Duale leo umetuonyesha jamii ni wasichana wa 18 years. Sasa wewe Duale tafadhali rudi huko kwako, uko na ngamia milioni 100, enda hizo ngamia zako zenye ziko 18 years zizae.
Ajielewi huyo.
Unajua hapo hapo William Ruto alisema eti hiyo Linda Jamii itasimamia household yote.
Alikuwa anaongea mambo ya
Ati Linda, ati household.
Household ni nini lakini? Household ni nini?
Household inamaanisha baba yako na mama yako na mtoto na kila kitu na ngamia na mbuzi na kuku.
Mpaka paka. No, household.
Sasa hizi SHA hizi na Linda Mama zinasimamia mambo.
Household inamaanisha nini? Haku define. What's a household?
Haku define. William Ruto tafadhali define household ni nini? Lakini mimi Duale, kesho ukiamuka omba msamaha. Unataka watoto wetu waoleke wakiwa 12 years. Tafadhali we Duale.
13.
Sisi tumesema watoto wetu tafadhali, hiyo maadvice ya Duale yaliyopita ni Duale na Ndwax, anako na ugonjwa wa Ndwax. Sasa wewe Ndwax simu tafadhali. Na William Ruto, kama kuna mtu unatakana utoe ufute kazi ni Duale. Wanabunge oi.
Oye.
Wanabunge power.
Power.
Kuna jambo lingine.
Disputed kingmaker, kingpin wa Mount Kenya. My friend wa Msomba, let me tell you, leaders are made by people. They don't make themselves. Niambie mahali popote mwenye alimake Uhuru Muigai Kenyatta kingpin alishakufa. Anaitwa Michuki. Sasa sisi tumeamua tumemake Gachagua kama kingpin wa Mount Kenya. Sasa wewe Msomba umetafuta juu umetapatapa. Kimani Ichung'wah akasema wewe ni mpelelezi. Sasa the only thing umekuja nayo ndio ukuwe sasa watu wakusikize, ati ukuje na mambo ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi my friend, Uhuru Muigai Kenyatta.
First person to